Nchi ya Kenya imepeleka ujumbe nchini China kwa mazungumzo ya kuboresha biashara huru kati ya mataifa haya mawili. Wakizungumza katika hafla ya kusherehekea miaka 76 ya uhuru wa Jamhuri ya China, Mudavadi na balozi wa China nchini Kenya Guo Haiyan wameunga mkono ushirikiano ulioboreshwa wa kibiashara kati ya China na Kenya. Mudavadi amesisitiza haja ya nchi nyingine za Afrika kukubali fursa za kimaendeleo zitakazoletwa na biashara huru. Aidha, Guo amesema China imekuwa katika mstari wa mbele kusaidia ukuzi wa Kenya na nchi za Afrika kwa ujumla. Mudavadi naye ameeleza kuwa wafanyakazi wanafanya kazi ya upanuzi wa reli ya SGR hadi Malava na barabara ya Mau Rironi kando na miradi mingine.
This year marks a new chapter of continuity and new progress in our bilateral relations. Since the establishment of diplomatic ties, we two nations have respected and supported each other. We have built our cooperation under the Belt and Road Initiative, a hallmark of bilateral relations. We have steadily deepened our all-round strategic cooperative partnership. The Chinese people will never forget that.
We are seeing a lot of volatility in the trading arena. So if African countries, and I think one has already concluded, Kenya may be perhaps the next one. We believe that Africa requires predictable, reliable, consistent trade arrangements with its partners.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, tukielekea